Serikali hii ilikuwa karibuni trilioni 42. Lakini trilioni 42 walioipitisha, ndugu zangu, fedha hizi asilimia 66 karibuni inakwenda kulipa madeni katika nchi hii, ambazo fedha zote hizi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa Mheshimiwa Samia kukopa bila kuangalia ni namna gani atawatesa wananchi miaka ijayo. Kwa hiyo asilimia 66 ya bajeti ya nchi hii inakwenda kwenye mikopo. Kwa maana hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tuna karibuni asilimia 34 ambayo sasa fedha hii ndio itakwenda kufanya maendeleo katika nchi hii. Na ndio maana juzi wabunge wa CCM, nilikuwa namsikiliza mbunge mmoja, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba fedha ambazo zimepelekwa kwenye ujenzi wa barabara katika nchi hii ni karibuni bilioni 500 peke yake. Sasa ukizungumzia bilioni 500 nchi hii kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi, tusitegemee barabara zetu kutengenezwa katika nchi hii. Kwa sababu bilioni 500 sasa hivi kilomita moja katika nchi hii inatengenezwa kwa bilioni 2. Sasa bilioni 500 itatengeneza barabara kilomita ngapi katika nchi nzima? Unaona kabisa kwamba CCM wamekosa dira, wanahitaji kuondolewa. Na ndugu zangu wafanyakazi wa nchi hii, tunaombeni sana muunge mkono Chadema. Tunazungumza, tunapiga kelele majukwani kwa sababu yenu. Sisi hatuna shida, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuzungumza na kuwaeleza ukweli. Ukweli ni kwamba wafanyakazi wa nchi hii sasa hivi, juzi nilikuwa nasikiliza bungeni, waziri anasema sasa hivi tumeongezea mafao yao wafanyabiashara, wafanyakazi kutoka asilimia 18 ambazo walikuwa wanapata, sasa hivi watapata asilimia 40. Yaani anakuwa kama vile anawapa fedha kama nyinyi fedha sio za kwenu. Sisi tunafikiri katika nchi hii wafanyakazi, msipokubali kuungana na sisi mkaendelea kuungana na Chama cha Mapinduzi kuwasaidia wizi wa kura, tafsiri yake ni kwamba mtakuwa mnajiumiza nyinyi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakayewatetea. Na hata wafanyabiashara tuliwaambia siku moja tunakuja kufanya mikutano hapa, wao wanafanya biashara wanasema sisi hatuna habari, lakini jana na juzi nimeona tumeanza kuzungumza lugha moja, wamefunga maduka na sasa wameanza kuandamana. Ninataka kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba akiendelea na tabia namna hii ya kuendesha nchi, sisi tutakwenda kama Kenya, tutakwenda kama Kenya, kwa sababu ninaamini Watanzania wanaona mifano na hiki kinachoendelea katika nchi hii hakuna anaweza kuvumilia. Ndugu zangu, mmeona maduka yamefungwa, kesho mtaona petrol station zote nchi zimefungwa. Mtasafiri kwa kutumia kitu gani? Mtasafirisha mazao yenu kwa kutumia nini? Kwa sababu kila gari ambayo inatembea barabarani, pikipiki, bajaji, zote zinategemea mafuta. Kwa hiyo tunachozungumza hapa, tunahitaji ustawi wa taifa hili, tunahitaji ustawi wa nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, wana wa Vwawa, tukubali kwa pamoja kupambana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakaa pembeni, kwa sababu kimeshindwa kutekeleza majukumu yake, kimeshindwa kuwaletea maendeleo wananchi. Nchi imejaa madeni, nchi hii imejaa madeni. Juzi deni la taifa limefika karibuni trilioni 90. Wanaulizwa wanasema deni hili bado ni himilivu. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Vwawa, miaka 5 iliyopita dola ya Marekani, shilingi ya Tanzania ikishuka kwa asilimia 1, dola tulikuwa tunalipa madeni yetu ilikuwa inaongezeka kwa bilioni 90. Lakini juzi Mama Samia miaka 5, dola ya Marekani ikishuka kwa asilimia 1, ikipanda kwa asilimia 1 kwa shilingi, deni la taifa deni letu la taifa linakuwa kwa bilioni 400.4 kila siku. Sasa angalieni tunakoelekea ndugu zangu. Kwa maana hiyo serikali ya CCM inazungumza kwamba deni ni himilivu, lakini haifafanui kwamba uhimilivu ni namna gani deni hili linaweza kuwa himilivu, kwa sababu tayari tunalipa fedha nyingi. Fikiria sasa hivi shilingi yetu imeshuka na inashuka shilingi kwa sababu hatuuzi bidhaa zozote nje. Tuliwashauri CCM hapa tukasema ni vizuri serikali hii ikajipanga kuhakikisha kwamba inaanzisha viwanda, na tukaishauri serikali kwamba Tanzania hapa tunaweza tukaanzisha kiwanda cha chuma kule Liganga na Mchuchuma, tukauza chuma katika nchi mbalimbali hapa Afrika, tukaingiza dola na shilingi yetu ikaendelea kuwa imara. Lakini Chama cha Mapinduzi hawaelewi, hawasikii, wameweka pamba masikioni. Ndugu zangu wana wa Vwawa, angalieni leo hii, kwa mujibu wa sheria, nilikuwa mbunge ndani ya bunge. Kwa mujibu wa sheria, mtu anayeweza kulipa ushuru wa mazao sio mkulima, ni mfanyabiashara. Na tulitegemea katika mkoa wetu wa Songwe, hasa eneo letu la Mbozi hapa, tulitegemea geti moja lingekuwa eneo la kule mwisho. Kata gani ya mwisho kule kamanda? Ile kwenda Momba, kata gani ya mwisho ile? Tulitegemea geti moja lingekuwa na Mbizo.
Likizuia mazao kutoka Mbozi kuelekea Momba. Tulitegemea geti jingine litakuwa Nanyala pale likizuia mazao yote kutoka Mbozi kuelekea Mbeya. Lakini tulitegemea geti jingine litakuwa Tunduma likizuia mazao kuelekea Tunduma, na geti jingine tungeangalia na kwenda kuwa labda Nyimbili na maeneo mengine kuzuia mazao yasiende Ileje. Leo ukizunguka katika mkoa wetu wa Songwe, maeneo mbalimbali kuna mageti. Mwananchi maskini, mama wa watu amepata gunia 10, amepata gunia 5, 2, anapita kwenye geti, wanamwambia lazima ulipe ushuru. Hii serikali ya namna gani ambayo kwanza inatunga sheria alafu inavunja sheria? Ni serikali ya hovyo, inahitaji kuondoka kwa sababu wakulima wameendelea kunyonywa, wakulima wameendelea kuteswa, bei ni ndogo lakini bado wanaendelea kuteswa kwa sababu hawaelewi sheria. Ndugu zangu, mnajua mazao jinsi tulivyopitisha bungeni, kama gunia linauzwa shilingi 50,000, ina maana unachokifanya wewe unakokotoa 2% ya bei iliyoko sokoni, ndiyo mfanyabiashara anatakiwa kulipa mazao yake aliyonayo. Lakini nenda katika maeneo mbalimbali unakuta bei zinakuwa tofauti. Ukienda Momba gunia la mahindi sasa hivi ni 1500. Ukienda Tunduma gunia la mahindi ni 1500, na hapa kwenu ni shilingi 1000. Angalieni mazao yenu huko vijijini yanauzwa shilingi ngapi? Mpaka leo mazao vijijini ni kati ya shilingi 50,000 mpaka 40 na kitu huko vijijini ndani. Sasa mwananchi huyu kwa nini alipishwe kodi hii na ushuru huu ambao anaendelea kulipishwa? Nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Vwawa, amkeni, serikali ya Mama Samia imeshindwa kuwaletea maendeleo wananchi. Wananchi wa Vwawa, wananchi wa Songwe na maeneo mbalimbali hawana maji safi na salama, wanakusanya kodi, kazi yao ni wizi, ni wizi, usiku kucha wanaiba fedha za Watanzania. Hakuna uzalendo wote kwenye nchi hii. Na nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona CAG anavyofanya ukaguzi katika nchi hii. Kila akifanya ukaguzi ni mabilioni kwa mabilioni ya fedha yameliwa na serikali ya CCM, lakini lini mmemwona mwizi amekamatwa na kupelekwa mahakamani? Kwa sababu fedha wanakusanya wenyewe, alafu fedha hizo hawana habari na nyinyi, kazi yao ni kwenda kuziiba. Na ndio maana maeneo mengi niliyopita niliwaambia Watanzania wengi, nikasema nyinyi mnafananishwa na kuku wa kienyeji. Unajua kuku wa kienyeji ukishamfuga, kesho asubuhi yake kusha kucha unafungua mlango, kuku wa kienyeji anaondoka na kwenda huko polini, anatafuta chakula chake. Ikifika jioni unakumbuka unamfungulia mlango, anaingia bila kujua ameshiba au hajashiba. Ndio kazi ya kuku wa kienyeji. Lakini siku mgeni akifika nyumbani ndio unaanza kujua thamani ya kuku wa kienyeji. Unachukua punje za mahindi unamrushia ili umkamate umchinjie mgeni wako. Kwa Chama cha Mapinduzi kimewafanya nyinyi kama kuku wa kienyeji. Na ndio maana siku moja nilikuja hapa nikasema, nikiangalia Vwawa hapa inawezekana wana CCM wanaweza kuwa wawili au watatu peke yake, wengine hawa ni walala hoi tu, hawajitambui, na ndio maana wanasema wana CCM. Na niliwauliza siku moja nikasema, wewe kama ni mwana CCM kweli, kama mama wa Chadema hana maji safi na salama, mama wa CCM anapata maji safi na salama? Kama madawati hakuna darasani, mtoto wa Chadema anakaa chini, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati. Nani hapa anaweza kutuambia hata siku moja amempa mke wake kadi ya CCM akamwambia nenda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ukatibiwe pale, na akapokelewa akatibiwa kwa sababu ni wa CCM? Anyoshe mkono hapa. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni lazima tukomae na taifa hili. Tukiendelea kucheka na taifa hili tutakwenda kuingia kwenye moto. Na ndio maana sisi tunasema tunaongoza zoezi la kudai katiba mpya, tunaongoza zoezi la kudai tume huru ya uchaguzi ili kuwe na uhuru wa kuchagua kiongozi unayemtaka. Uzuri wa kuchagua kiongozi unayemtaka, atakuwa mnyenyekevu, atasema unachokihitaji, atakwenda kusimamia na kutetea unachokihitaji. Ndio maana tunahitaji viongozi wanaochaguliwa na wananchi wenyewe, na ndio maana tunapambana sana kuhakikisha kwamba tunapata tume huru ya uchaguzi. Na ndio maana jamani, wamesema wenzangu hapa kwamba CCM ni wepesi kama karatasi. Kama wangekuwa wanajua kwamba wanaweza kuweka fair uchaguzi, tunaomba wakubali kuleta tume huru ya uchaguzi, kama wanaweza kasimama hata dakika moja mbele yetu. Sisi tuko vizuri, tutaondoa dakika moja. Lakini pia kama wanafikiri wanaweza wakawa wanasema kwamba wako vizuri, waweke tume huru ya uchaguzi, tuone sheria zifanye kazi, tuone kama CCM watasimama hapa. Na ndio maana wenye viti wote waliochaguliwa katika nchi hii hawasikilizwi na wananchi, kwa sababu wananchi hawakuwachagua, walipita bila kupingwa. Kwa hiyo wanapata shida sana. Tunahitaji viongozi watakaochaguliwa kwa kupigiwa kura na wananchi, ndio tunachokihitaji. Lakini kibaya zaidi, tunaonya jeshi la polisi. Ndugu zangu polisi, mjue Tunapiga kelele na kukausha mate hapa kwa sababu yenu. Maisha yenu ni magumu, mnahitaji usaidizi. Tumeamua kuwasaidia, tuseme kwa ajili yenu. Tumeamua kuwasaidia, tusimame kwenye jua na kupiga kelele kwa ajili yenu. Nyinyi kipindi cha uchaguzi mnapewa fedha kidogo sana, mnakwenda kuvuruga uchaguzi. Nawaambieni, mnavuruga maisha ya baba zenu, mnavuruga maisha ya watoto wenu, mnavuruga maisha yenu wenyewe, hamvurugi maisha ya mtu mwingine. Lakini sisi tumejipanga mwaka huu 2024, tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunalinda kura. Tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki, hata kwa lazima utakuwa huru na haki katika nchi hii. Hatutakubali uhuni wowote, hatutakubali uhuni wowote. Tumeamua na lazima haki iweze kutendeka. Ni vibaya sana ndugu zangu wa Tanzania, ni vibaya sana leo unaishi katika nchi yako unakuwa kama mkimbizi katika taifa lako. Ukienda vijijini sasa hivi huko wananchi wengi wanakamatwa eti hawana vyoo safi na salama, eti wanasema kwamba inatakiwa mtu awe na choo cha maji. Ukimwangalia Mama Samia na serikali yake hawajawapelekea wananchi maji kule. Wananchi wanatembea kilomita 3, wanatembea kilomita 5 kwenda kutafuta maji, alafu na kwenda kumkamata na kumlipisha 200,000 mwananchi eti ana choo safi na salama katika maeneo yake. Nataka niwaambieni ndugu zangu, mkienda vijijini huko, mama leo akijifungulia nyumbani, kwa sababu baadhi ya vijiji hakuna zahanati, mama akijifungulia nyumbani wanakuambia kwamba mama huyo akienda kliniki anatakiwa alipe shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000. Tuwaulize hawa kina Hasunga watuonyeshe vyeti vya mama zao walioenda kujifungulia hospitalini kama kujifungulia nyumbani. Waache uhuni wa namna hii. Tunahitaji taifa linalopenda watu, na ndio maana tunasema hivi, wengi wazee wengi waliopo hapa wewe wanasema kwamba CCM hii bado ni nzuri, ni ya kwetu. Nataka niwakumbushe wazee mliopo hapa, CCM ya Mwalimu Nyerere iliyokuwa inawapenda watu, CCM ya Mwalimu Nyerere ambaye ilisema kwamba Mtanzania yeyote na binadamu yeyote ni sawa, aliondoka nayo Nyerere. CCM iliyobaki ni CCM ya wahuni. Kwa hiyo naomba mbadilike, mbadilike. CCM imeondoka, hawa waliopo ni CCM jina, lakini sisi sio CCM aliyoiacha Mwalimu Nyerere. Tunahitaji kujisimamia wenyewe. Tunahitaji kuchagua viongozi bora. Tunahitaji kupata viongozi watakaosukuma mbele gurudumu la maendeleo. Leo Mtanzania ambaye ana biashara, ana kiduka kimoja, ukienda kusoma biashara moja na milioni 500, maduka yako mangapi hapa? Sasa wafanyaje? Wafukuzwe kazi? Na nyinyi mpo na vibanda vyenu, wanakuja kwenye vibanda vyenu wanaanza kucheza na nyinyi, na nyinyi mnaanza kusema TRA, TRA. Sio TRA, ni Chama cha Mapinduzi ndio wanayofanya haya. CCM wajitokeze waseme hapa, mbona TRA wanao hapa? Lini wamezungumza kuhusiana na TRA? Mimi mtu yeyote anayesema kwa TRA wanafanya makosa anakuwa anafanya makosa. Kila kinachofanyika na TRA ni sheria imetungwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, inatekelezwa na wale watu na wametumwa watekeleze. Kwa hiyo watu ambao wanataka kutazama vibaya ni Chama cha Mapinduzi. Na mkitaka kujua ushahidi wa Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama chenye roho mbaya, hebu angalieni wananchi wa Vwawa walijenga maduka yao hapa, wakajenga maduka yao, vibanda vyao hapo. Leo hii vibanda vile serikali inaanza kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na chama chao wanakwenda kuwadhulumu wananchi hapa. Hivi ni serikali gani na chama gani tawala kinakwenda kudhulumu mali ya wananchi wake? Leo mnasimama hapa mnasema eti serikali ya CCM iko sawa sawa. Vibanda hivi wamejenga wananchi, wana risiti. Halmashauri ya Mbozi ilikwenda kupima vibanda vile, kila mtu alipimiwa kibanda, watu wana risiti zao. Lakini leo serikali ya CCM kupitia chama chake wameamua kuwanyang'anya wananchi vibanda vile, na nyinyi mmekaa kimya, mnawatazama tu. Hawa mnatakiwa mdili nao hawa. Mkiona sheria zinapitishwa, dilini nao kwa upande wa pili, wataweza kunyoka na wataelewa nini kinachoendelea. Msiwachekee. CCM wapo wako ngapi? CCM wako ngapi? Mnakubali kunyang'anywa mali zenu, mmejenga vibanda vyenu. Mkiona sheria zifuatwi, nendeni moja kwa moja, tumieni nguvu ya umma kuhakikisha kwamba vibanda vyenu na mali yenu inakuwepo mikononi mwenu. Haiwezekani serikali hii ikaanza kudhulumu mali za watu. Mwalimu Nyerere amejenga maghala nchi nzima. Katika mkoa wetu wa Songwe kila maeneo kulikuwa na maghala. Leo CCM iliyoko sasa hivi wameanza kunyang'anya maghala, wanasema ni mali ya CCM. Ni aibu kubwa sana hii. Na ndio maana juzi mmeona Kenya KANU wamenyang'anywa jengo kubwa kabisa ambalo dhulumu la wananchi, leo limerudi serikalini. Tunataka kusema CCM lazima mbadilike, kwa sababu na kama hamtabadilika mjue kabisa kifo chenu kiko karibu sana. Ndugu zangu watu wa Vwawa, mimi niwaombe.
Tushikamane kipindi hiki cha uchaguzi, kila mmoja kajiandikishe kupiga kura, awe mpiga kura, na siku ikifika siku ya kupiga kura usikae nyumbani ukasema CCM wamezoea kuiba. Safari hii tunawahakikishia wizi hautakuwepo, na atakayetokea kuwa mwizi mbele yetu atakuwa ni halali yetu. Kwa hiyo nendeni mkapige kura, tuko tayari kulinda kura zenu kuhakikisha kwamba wenye viti wenu wanashinda uchaguzi huu. Nendeni mkapige kura, kajiandikisheni kwenye daftari la wapiga kura ili mwaka 2025 muweze kupiga kura kumchagua mbunge wenu mnayemtaka, kumchagua diwani mnayemtaka na kumchagua diwani nani rais aliye bora ambaye anatoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Haya mnayosikia Mama Samia kila sehemu kikijengwa choo eti Mama Samia ameupiga mwingi. Wananchi wa Vwawa wanachanga kwa ajili ya choo, wanajenga kwa ajili ya watoto wao. Utasikia oh, Mama Samia amejenga choo. Yaani kila kitu Mama Samia, Mama Samia. Imefika mahala watu wamekuwa kama Mama Zezeta, kila kitu Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Yaani ina maana kwamba Mama Samia ndio amekuwa peke yake katika nchi hii. Ni lazima tubadilike wa Tanzania, lazima tuondokane na ujinga na ujinga unaoendelea katika nchi hii. Mama Samia amepewa kibarua cha kusimamia wananchi wa Tanzania, na sio yeye. Fedha zote zinazokusanywa kwenye eneo la Vwawa, zinazokusanywa mkoa wa Songwe, ndizo zinazofanya kazi ya kujenga vyoo, zinazofanya kazi ya kujenga madarasa, zinazofanya kazi ya kujenga vituo, sio fedha za Mama Samia. Mama Samia na yeye analipwa mshahara na Watanzania hawa. Sasa watu wanafika mahala, watu wa CCM, watu na akili zao, watu wazima, eti wanakuja kuja kufanya mkutano hapa, eti Mama Samia oye. Kwa lipi? Kwa kazi hii aliyoifanya. Tulitegemea anauza mbuga za wanyama, tulivyoona anauza misitu, tulivyoona anauza bandari, tukategemea nchi hii labda itakuwa tajiri sana. Hebu nendeni kaangalieni sasa hivi hali ya nchi imekuwa mbaya kuliko hata kipindi cha nyuma. Fedha zilizokuwa wanauza bandari, fedha ambazo walisema atapata fedha nyingi, ziko wapi fedha hizo? Watuambie ziko wapi? Walisema makontena yatashuka mengi kwa muda mrefu. Makontena yako wapi ndugu zangu watu wa Vwawa? Mmeona makontena mengi sasa hivi hapa? Kama sio uhuni unaoendelea katika nchi hii. Nchi hii lazima ibadilishwe kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba mabadiliko yanatokea katika taifa hili. Ndugu zangu watu wa Vwawa, ninaamini kabisa kwamba kila mmoja amejiandaa kwenye uchaguzi huu. Na kama hujajiandaa kwenye uchaguzi huu, unasema ni kazi ya Chadema, hii unajipotezea mwenyewe muda. Kwa sababu kazi ya kukomboa nchi hii ni kazi ya watu wote, ni kazi ya Watanzania wote, ni kazi ya wanavwawa wote. Tunduma wameshasema watafanya mabadiliko. Sina wasiwasi na Tunduma. Mlowo wamesema wako tayari kufanya mabadiliko. Sasa tunasubiri eneo la Vwawa, kwa sababu mwaka 2014 mlifanya vizuri, tukapata meya wa mamlaka mji mdogo wa Vwawa. Ninaamini mwaka 2024 mwaka huu mtakwenda kufanya vizuri, tukapata meya wa mamlaka mji mdogo, lakini pia tutapata mbunge, lakini tupate na mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi pamoja na Vwawa, tuweze kuongoza halmashauri vizuri. Ndugu zangu, mkifika hospitalini sasa hivi, nenda hospitali sasa hivi, unaumwa, mtoto wako anaumwa, mkeo anaumwa, yeyote anaumwa nyumbani kwako, mpeleke hospitali sasa hivi. Ukishafika hospitali una shilingi 50,000, 70,000 ulikuwa umeweka mfukoni, juaga gharama yako utakayoenda kutibiwa ni mara mbili ya hiyo fedha ambayo unakwenda nayo. Hata ukikata bima leo, serikali ya CCM inasema kwamba wameboresha bima, nenda na bima yako kama watakutazama hata usoni. Wakishakupima wamemaliza, na baadhi ya vipimo wanasema hiki hakiko kwenye bima, changia. Ukichangia kwenye madawa, hawana madawa. Sasa leo unatuambia kwamba wanaweza wakahudumia wa Tanzania, inawezekanaje? Kwa hiyo nataka niwaambieni ndugu zangu wanavwawa, pambaneni kuhakikisha kwamba kazi hii inakwenda sawa sawa. Juzi nilikuwa nimempigia mbunge wenu baada ya wananchi wengi kunipigia simu kwamba tunanyanyaswa sisi wakulima hapa. Meseji zake ziko hapa. Huyu ndugu yenu huyu, nani mbunge wenu anaitwa? Mbunge wenu anaitwa Goliath, anamuitaga Aonga, anamuitaga Goliath. Nimempigia simu nikamwambia Goliath, wananchi wengi wamenipigia simu wanasema kwenye jimbo lako wakulima wanatozwa ushuru. Akanambia haiwezekani, sheria hiyo haipo. Nikasema una taarifa hizi? Kwa sababu mageti mlioweka katika maeneo mbalimbali mnaotesa wananchi. Hii taarifa unayo? Anasema mheshimiwa, sina taarifa. Nikamwambia sasa taarifa ndio hiyo, nimeona nikwambie kwa sababu kesho nakwenda kufanya mkutano Vwawa na nitawapa majibu wananchi wa Vwawa. Sisi mnanielewa jamani? Ninataka kuambieni ndugu zangu wananchi, mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi, ninakuonya kuanzia sasa hivi tutakuandikia kusudio la kupeleka mahakamani.
Kwa sababu sheria hazikuruhusu kuwatoza wananchi ambao ni wakulima na si wafanyabiashara. Sheria za kodi zinahitaji mtu ambaye anataka kulipa ushuru ni mfanyabiashara, na kodi inatakiwa kukatwa kwenye soko, na ndio maana miaka iliyopita ya nyuma tuliondoa vitabu vyote kwa watendaji ili wananchi wote waweze kutoa ushuru, waweze kufikisha mazao yao sokoni na wafanyabiashara waweze kulipa ushuru. Na ndio kazi ambayo tuliifanya kipindi cha nyuma. Sasa leo unakwenda kumtoza mtu kule, lakini pia sheria inasema mtakiwa na mzigo wa mahindi tani moja hatakiwi kulipishwa hata shilingi moja. Tani moja ni mahindi gunia 10 zenye kilo 100 100. Hatakiwi kulipishwa hata shilingi. Leo ukienda kwenye geti za watu pale wamekamata gunia 2 mpaka gunia 3, wanaambia kwamba lazima watu walipe kodi, walipe ushuru. Mkurugenzi, tunakuonya jambo hili, tunaomba utembee kwenye mageti yote, na usipofanya hivyo na mabadiliko yasipotokea, tutakuandikia kusudio la kupeleka mahakamani ili uweze kujibu kwa nini unavunja sheria hii. Na hii sio hapa peke yake, tunamwambia mkurugenzi wa Momba pia, tunamwambia mkurugenzi pia wa Tunduma aache anachokifanya. Kila anachokifanya sasa hivi kwenye mji wa Tunduma ni uhuni. Ameanza kuwalipisha wakulima shilingi 1500 gunia. Kwa mujibu wa sheria, gunia moja inatakiwa kulipishwa kwa bei ya soko shilingi asilimia 2 peke yake. Kwa maana hiyo, kama gunia inauzwa shilingi 50,000, mwananchi atalipa shilingi 1000 na hatalipa zaidi ya hilo. Kama inauzwa shilingi 40,000, mwananchi atalipa shilingi 800. Na hiyo ndio kawaida. Lakini wanakusanya fedha nje ya utaratibu, alafu wamekaa wanatazamwa. Mimi kama Mwakajoka na wenzangu walioko hapa nyuma, hatutakubali uhuni wa namna hii. Tutaandika kusudia kuwapeleka mahakamani na tutawaburuza mahakamani. Mimi nashangaa ukimuuliza Masamia kwamba kwa nini wafanyabiashara wanafunga maduka, anasema oh, tunakusanya kodi. Hivi kodi anazokusanya ni za kwake? Kodi hizo si za Watanzania? Tukikwambia kodi hii ni kubwa, punguza, kwa sababu sisi ni wananchi tunaotumia hizo kodi, tunaotoa kodi hizo ni sisi. Punguza hizo kodi ili ustawi wa biashara uweze kukua, na biashara zikikua kodi itajipandisha yenyewe. Huwezi kumkamua ng'ombe ambaye huwezi kumlisha. Tunahitaji mabadiliko katika nchi hii. Kiongozi wetu wa taifa anazunguka maeneo mbalimbali, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka maeneo mbalimbali, wanazungumza na Watanzania, wanawaeleza Watanzania kama tunavyozungumza leo, kwa sababu wanahitaji mabadiliko. Tunaomba mtuunge mkono wananchi, achaneni na wauni wa CCM. Wafanyakazi mnajua miaka yote kuanzia kipindi cha Magufuli wameweka kikokotoo. Leo wameona uchaguzi umesogea, wameanza kupandisha kikokotoo mpaka asilimia 40. Na nyinyi mnacheka cheka, mnasema eti wametupandisha kikokotoo. Wanawadanganya, wanawalambisha pipi kwa sababu wanajua kipindi cha uchaguzi kimefika, wanataka kuwapa majukumu. Angalieni mnavyotegwa. Kwa hiyo sisi tunaambieni, angalieni mnavyotegwa. Lazima mbadilike ndugu zangu, lazima mfanye mabadiliko katika taifa hili. Tunahitaji mabadiliko kwenye nchi hii, kwa sababu nchi hii ni ya kwetu wote na nchi sio Chama cha Mapinduzi. Watanzania wote tuko hapa, hatupo kwa bahati mbaya, tuko kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua tuwe Watanzania. Inawezekana wengine wangekuwa Burundi, wengine wangekuwa Kongo, kama kungekuwa ni uamuzi wa mtu mmoja au wa taifa moja, lakini kwa sababu ni uamuzi wa Mungu, tuko hapa tutetee nchi yetu, tuhakikishe kwamba tunapambana mwanzo mwisho ili taifa letu liweze kwenda. La mwisho nataka kuambia nini Watanzania? Ninajua watoto wenu wengi sana mnaopeleka mashuleni, na Watanzania sasa hivi katika bara la Afrika mnaweza kuwa sasa hivi mnasomesha sana watoto katika shule mbalimbali. Na nataka niwaambie takwimu za nchi hii ni kwamba kila mwaka watu wanaohitimu, wasomi wanaohitimu mwaka mmoja ni karibuni milioni 1, karibu na 200,000 kwa takwimu za serikali. Na kati ya watu wanaohitimu, watu wanaopata ajira rasmi ni karibuni watu 40,000 peke yake. Sasa pigeni mahesabu, kama utakuwa unasomesha mtoto wako anamaliza shule haelewi atakwenda kusoma wapi. Leo mtoto wa Mwigulu anatembea V8, ameshapata ajira kabla hajamaliza cha shule. Alafu wewe mtu wa Mbozi unacheka na CCM eti kwa sababu kipindi cha uchaguzi watakuletea lita moja ya pombe. Kipindi cha uchaguzi watakuja kwako hapa, watakwambia ndugu yangu, tunakuomba uweze kutuchagua, wanakupa pakti ya chumvi. Ni aibu kubwa sana hii. Na ndio maana Tunduma tuliwaambia, mtu akigonga mlango akikwambia akigonga mlango usiku, maana mabalozi wa CCM kazi yao siku ya uchaguzi, kazi yao usiku ni kwenda kugonga milango. Ndio kazi waliochaguliwa hiyo. Hawana kazi nyingine. Ni kugonga milango na chumvi zimejaa kwenye mfuko, alafu wamegawa shilingi 2000 mbili. Wanagonga mlango, anakuambia baba, nimekuja hapa naomba kula yako, alafu shilingi 2000 ya namna hii. Wewe akija pale mwambie tuko 30 humu ndani.
Tuko 30 humu ndani. Alafu ukimwambia tuko 30, akipiga mara mbili mbili anakuta hela ya kutosha. Unamwambia okay, akigeuka tu na mng'ong'oro unamwambia toka pepo, tutakushughulikia kesho. Wewe kesho ikishafika wala usihangaike. Ni kuangalia tu yuko hapo, ukiangalia tu kijani unakemea kwanza. Dawa zipungue mahospitalini. Uchaguzi wako ndio utasababisha kodi zipungue. Uchaguzi wako ndio utakaosababisha kila jambo lipungue, kwa sababu siasa ndiyo inayoamua kila kitu. Hata tembea yako wewe inaamua siasa. Kwa sababu ukifanya mchezo na siasa, kiatu kinaweza kapinda ukashinda hata kununua kiatu ukabadilisha mwendo. Kwa hiyo nataka nikwambieni ndugu zangu, kila mmoja akatumie haki yake ya msingi ya kwenda kujiandikisha ili aweze kupiga kura. Lakini ajiandikishe pia kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao ili kuhakikisha kwamba tunamng'oa Mama Samia anakaa pembeni. Tunahitaji nchi safi, tunahitaji nchi inayojali watu na inayowaheshimu watu. Ndugu zangu wana Vwawa, nafikiri tumezungumza vya kutosha, niwashukuru sana. Nitaendelea.